Alphonse. Nitakuwa na ninyi hapa kwa dakika kama 45 hivi, alafu baadaye nadhani mkiweza mtaweza kuuliza maswali kama yatakuwepo. Kama mtakuwa na shuhuda zenu mnaweza mkatoa hizo shuhuda. Kwa hiyo tunaanza sasa. Kwa mujibu wa saa yangu hapa ni saa 1:01, na nisingependa niwapotezee muda hapa. Sasa wote tunafahamu kwamba pesa ni kama imekuwa kama ni oxygen fulani hivi kwenye maisha yetu, na watu wamekuwa wanatafuta njia mbalimbali jinsi gani ya kuweza kutengeneza pesa. Wengine wanatafuta kazi za kuajiriwa, wengine wanafanya biashara, wengine wanafungua makanisa, misikiti, wengine wanaiba. Kwa hiyo kila mtu ana njia yake ni jinsi gani ya kuweza kutengeneza pesa. Sasa challenge ni kwamba nadhani tunashindwa kujua misingi ya pesa ikoje. Pesa zinatafutwa, pesa zinatengenezewa njia, inakuwaje? Na kila tukizitafuta, tukizisogelea, zinaenda mbali, zinaenda mbali, zinaenda mbali. Ni kwa nini inakuwa hivyo? Kwa hiyo nimeandaa hii session hapa kukusaidieni kwa sababu tunakutana na watu wengi kwenye maisha, na huyu anasema hiki, huyu anasema kile. Tunasoma vitabu hivyo, si mnaita vya mapokeo. Kila mahala kuna maelekezo. Sasa wenzangu mimi ambao mnanisikiliza hapa, najaribu kukusaidieni, halafu utafakari wewe mwenyewe kwamba tangu umeanza kuzitafuta pesa, unapozipata inakuwaje? Inabidi tena uanze kutafuta tena au unazipata zinazidi kuja zenyewe, inakuwaje? Kwa hiyo kuna misingi yake kama unataka kuwa unazitengeneza hizo pesa. Hazina tofauti na mtu anayechimba mtaro. Kitaka pesa maji yaje nyumbani kwako, chimba mtaro, mvua ikinyesha inakuja. Kwa hiyo biashara kama biashara, hamna biashara unatoa sadaka, biashara unauza kitu, unapata kitu, in return unapata hizo pesa. Zamani kulikuwa hamna hizo pesa, lakini sasa hivi zipo. Hata watoto wadogo ukiuliza habari ya pesa watakwambia nataka pesa, nataka pesa, nataka pesa. Sasa tunafanyaje wenzangu mimi ambao tuko kwenye biashara, kwamba umenipata mimi nimekuja kujua kwenye biashara yako, unaniambia nini? Unaniambia nije niwe pati ya wewe ili wewe utengeneze pesa, au unaniambia niwe pati ya wewe ili unisaidie mimi niboreshe maisha yangu, alafu baadaye hizo hela zije? Kwa hiyo ndo hasa najaribu kusaidiana katika hilo, tunafanyaje? Kwa hiyo wenzangu mimi ambao tunafanya biashara, kama ulikuja kwenye biashara kwa sababu ya pesa, unaweza ukaja ukapata shida sana baadaye. Kwa sababu nini? Kila utakayekutana naye huko njiani, badala ya kutaka kumsikiliza na kuona ni jinsi gani unaweza ukaadi value kwake, wewe unachowaza ni jinsi gani unaweza ukapata pesa kwake. Sasa na wengi wetu hapa, na hata pia nadhani siku zilizopita tulikuwa na wageni mbalimbali wanakuja kwenye session hizi. Nadhani mnajifunza vitu vingi kuona ambavyo unapokuwa unatafuta pesa huwezi ukasettle. Unafika hapa haziko pesa unaacha, unaenda kwingine tena hazipo unaacha, unaenda kwingine hazipo unaacha. Na sasa ni lini utakuja usettle? Na ukishaanza safari ya design hiyo itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo pesa kama pesa ni is a byproduct. Baada ya kugo through process fulani hivi zinakuja zenyewe kwa wakati wake. Pesa ni result, sikukuonyesha kwamba unachokifanya probably unakifanya sawa sawa. Naomba tuelewane hapa. Pesa hizi zinakuja kwa sababu kitu unachofanya kina add value kwa watu na watu wanazidi kuja wenyewe. Lakini ukitaka tu uzipate zenyewe uzipate, utapata shida sana. Na masaa yako 24 huwezi kufanya kazi masaa yote. Huwezi kufanya kazi masaa yote. Kwa hiyo ni vizuri ukajaribu kuangalia hapa ulipo unafanya biashara, ni kitu gani kilifanya uje kwenye hii biashara? Ulikuja kwa sababu ulitaka pesa au ulikuja kwa sababu unataka kusaidia watu? Sasa naposema kusaidia, sio ufanye sadaka. It's a two way, kwamba mimi unaponipa ushauri kuhusu mimi labda Ulivyoniona, ulivyonisikiliza, ukanipa ushauri wako. Sasa ni mtu mzima na akili zangu. Sasa kama utakuwa umenielewesha vizuri, ni rahisi sana mimi kukupa pesa, alafu ukanipa hicho unachotaka kunipa. Ndivyo inavyofanya kazi. Sasa wengi nadhani sivyo. Nakutana na watu wengi wengi kabisa, ukizungumza nao, yani pesa ndo iko mbele, tengeneza pesa hapa, pesa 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 pesa. Unaweza ukazipata ndio, lakini hazitachukua muda. Hazitachukua muda, zitaondoka, zitarudi zilikotoka, zitarudi kwa wenyewe. Kwa hiyo ni vizuri ukajua kwamba kama kweli unataka uje ufanikiwe, inabidi uangalie ni kwa nini unafanya unachokifanya. Unafanya kwa sababu unataka kuwasaidia watu au unafanya ujistiri wewe? Nikwambieni from my miaka yangu mingi tu ya kuwepo mtaani huku, miaka yangu ya umri wa kuishi, kama kitu unachokifanya hakisaidii watu, utahangaika sana tu. Yaani wewe utazipata, zitaondoka, utakuwa unahangaika tu, utaenjoy kwanza, utaenjoy hata hizo pesa zenyewe. Ukazipata umechoka, na kesho unaanza tena the same thing, you keep chasing, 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 chasing. Ni ngumu sana kuielewa. Sasa watu wengi waliotutangulia na wanasema sana tu sana kwamba pesa haitafutwi, pesa inatengenezewa njia, pesa unaiattract. You get my point? Wewe jaribu tu kumkimbiza labda kipepeo, sikumkimbiza mnyama, ndege yoyote au nyuki, hata inzi tu wakati mwingine, labda kama mtampuliza dawa ya umuue, lakini unavyomsogelea anakimbia, unavyomsogelea anakimbia, ndivyo na pesa ilivyo. Sasa utachoka. Na wengi ndio njia ambayo tumeitumia hiyo kwamba hebu kimbiza pesa, kiweke hapa, lete CC, lete pesa. Ni ngumu sana kuja kufika uje ufanikiwe. Kama kweli unataka baadaye ifikie mahala utengeneze legacy, ifikie mahala uanze kutengeneza residual income, badilisha sababu yako ya kufanya unachokifanya. Hizi hela hizi ziko tu na wala hutazimaliza. Kuna watu wamekutangulia, wanazo, wako nazo, na kila siku kuna hela zinazunguka mikononi mwa watu. Unafanyaje na wewe zije kwako? Hawa watu ambao mnawataka wakuleteeni pesa wapo. Sasa unafanyaje wavutike kwako? Kwa naomba yajue hiyo. Sasa huyu anatusaidia kwamba ni pesa ni kama unavyopanda ndege fulani hivi. It's just a tool. Ni sawa na hizi simu. Sisi hatumiliki nini hizo wanavyoturushia simu, nini mitambo ya kurushia hizo milingoti wanaoweka matangazo yao. Sisi tuna simu tu, kwa sababu si ni unatumia service ya Vodacom, wanafanyaje mpaka unaongea kwenye simu hujui na vitu kama hivyo. Sasa hizi hela hizi nazo tuzitumie kama tool tu ya kutusaidia kufika tunakotaka kufika, lakini mwisho wa siku wewe ndio uko kwenye driver's seat. Kwa hiyo naomba tu niwakumbushe wale ambao maybe tu, unajua si wote tunapata nafasi ya kutembea nje ya nchi, si wote tunapata nafasi ya kukutana na watu ambao wamefanikiwa sana, si wote. Wengi ambao mnakutana nao ni watu wa kawaida tu ambao mmewazoea mtaani huku, mnakutana kwenye vikao vya harusi, mnachangishana hapa, mnachangishana pale. Baadhi ndio hivyo, mmeajiriwa, mnategemea mshahara huu, naanza kupiga hesabu nini pension itakuwaje, siku na staafu, nataka hivi itakuwaje. Lakini ukiweza kuishi kama ndege, ukiweza kuishi kama watoto wadogo ambao kuna baadhi ya watoto hawajui kama nyumbani kwenu mna kipato, hamna kipato, watoto hawaelewi. They are always happy. Kwa hiyo ukiweza kuishi katika hiyo situation, ukaenda na flow, hiki unachokifanya ukawa unakienjoy unachokifanya, na kueleza ukweli, it's just a matter of time. Kuna mahala mlango utafunguka, kuna mahala kisima kitafunguka, kitaanza kutoa maji, na utaona ni kitu cha kawaida. Na hata ukija kuzipata utaona kitu cha kawaida, na baadaye unaweza ukashangaa ni kwa nini labda watu wengine wana struggle, wewe ustruggle. Hebu fikiria ndege wana shamba, mbona wanakula kila siku? Sasa binadamu hawa ambao tunawaona huko nje wanazo pesa zao, uwape lugha gani ili waweze kukupa hizo pesa? Sasa usipo work on yourself, huweza kujua ni jinsi gani unaweza ukawa wa thamani ili watu wakavutika wakaja kuwa wanakupa hizo hela zao.
Uta struggle sana. Na utasema Mwenyezi Mungu amekutupa, hajakupenda, si una nuksi, si una vitu kama hivyo. Wadada wengine mnasema mnatafuta mwanamume mwenye pesa. Sasa mpende tu kwa sababu umempenda. Hizo pesa si by product. Hajazaliwa nazo, anaweza akazipoteza, anaweza Mungu akamchukua. Kwa hiyo ni vizuri tukajua ni jinsi gani ya kutengeneza hii kitu pesa. Wengi tuna struggle sana hapa. Hatutaki kujiongeza thamani. Kujiongeza thamani kwamba ukienda mahala mtu akakusikiliza, akaweza kukupa hizo pesa. Hebu jiulize tu. Mimi kuna wakati fulani kuna watu walinitafuta. Na walivyokuwa wananitafuta hawakunitafuta uko wapi na nini. Walienda tu kule YouTube. Wakaangalia walichokuwa wanakitafuta, wakavutiwa na walichokiona huko YouTube, wakasema wanataka mimi niende nikafanye semina huko waliko. Ilikuwa ni mikoani huko. Kwa hiyo walilipa hela ya usafiri, ndege, nikapokewa airport, nikaenda huko walikokuwa wapo. Lakini bado baada ya wiki hivi wanakupa hela nyingi tu, nyingi. Sasa hebu niambie, mtu anakulisha siku zote tano, anakulipia usafiri na bado anakulipa zaidi ya milioni 10. Sasa unajiuliza, wakati napeleka hizo huko YouTube niliwaza kwamba kuna mtu atakuja ione kuna thamani huko? Hapana. Mimi nilipeleka tu kusaidia watu. In doing so, hela zinakufuata. Kwa hiyo naomba uielewe kwamba ukishakuwa wa thamani, hivyo unavyovitafuta vitakuja. Sasa hivi una struggle kwa sababu hujao wa thamani. Sasa ni ngumu sana wewe kuelewa kwamba hujao wa thamani. Ni pale ambako watu wataanza kutafuta. Unaanza kupata referrals. Naomba ongee na fulani, naomba ongee na fulani, huyu akushauri, huyu akushauri. Ukiona hivyo it is working. Kama una watu ni marafiki zako wanakuambia ukweli, unaweza ukauliza wakakwambia kwamba ni kitu gani wewe you are good at, ili waweze kukusaidia. Inaweza kuwa una talent nyingi hapa na pale na nini, na una vitu vingi una struggle navyo. Vitu gani unafanya vinakuja naturally. Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kubadilika kama unataka kweli maisha yako yaweze kubadilika, vinginevyo itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo wenzangu mimi ambao tuna focus kwenye hela au si una focus kutafuta CC CC CC, biashara itakuwa ngumu sana. Lakini ukaamka asubuhi ukasema leo nani nikakutane naye nimsaidie, nimpe ushauri. Na unapompa ushauri unakuwa huwazi kwamba atanunua bidhaa, atakupa pesa. Unatoa tu ushauri to the best of your knowledge. Sasa kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Wewe kesho kukicha, hebu jiongeze, tafuta maarifa, jiongeze tu, jiongeze. Kuna siku watu watakutafuta. Si wanasema, mnasema nini? Practice. Unapofanya practice inakusaidia kuwa na more improvement. Sasa mna usemi wenu mmeuzoea, ni wa zamani sana na haufanyi kazi, kwamba practice makes it perfect. Hapana, hiyo sio kweli. Unapofanya practice una improve, una improve, una improve, una improve. Mimi nasoma kila siku, kila siku nasoma. Nafanya mazoezi, nakimbia kila siku, nakimbia, nafanya kile, unafanya kile. So that's how life is. Sasa unapokuwa unafanya vile, una improve, una improve, una improve, una improve. Afya yako inakuwa iko sawa sawa, una energy ya kutosha. Baadaye vitu vingine vyote vinakuja. Kwa hiyo wenzangu, mimi ni ngumu sana kuielewa hiki ninachokizungumza hapa probably, kwa sababu mimi utasema ah, huyu labda aelewe hivi, mimi angejua nilivyo na shida na nini na vitu kama hivyo. Ni sana wengine mnao opt kwenda kutafuta kazi. Utaajiriwa leo ndio, and then kesho wataweza wakakufukuza, kipato chenyewe wanakupangia, unauza muda wako, utauza muda wako milele. The time will come you won't be able to be selling your time. Kwa nini usianze kujiongeza na kuweza ku withdraw kidogo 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 kidogo? You make it. Wewe sio mtu wa kwanza kujiajiri. Kuna watu wengi tu wamejiajiri. Kuna watu wengine wameshindwa na kuna wengine wanaweza. Wewe unajiweka kwenye position ipo, unataka kushindwa, unataka kuweza. Kwa hiyo ni vizuri tukatafuta njia gani tuitumie, lakini kama ndio ya kuuza muda, ya kukimbiza pesa, utakuwa na safari ndefu sana. Kwa hiyo najaribu tu kukukumbusheni muone uhalisia wa maisha. Hizi hela hizi ziko tu, hayo mabenki yana pesa, na kuna watu wanapiga simu tu, wanaenda benki wanapewa pesa. Wewe unaenda kwenye vikoba, unaenda kwenye wapi, unafungiwa wapi, unafungiwa wapi na upewe. Kwa nini? Na wanasema mwenye nazo anaongezwa, si ndio? Hawa kabla ya kuwa nazo walikuwa hawana, wamepata maarifa. Kwa nini wewe usijifunze?
Kwa hiyo ziko topic nyingi kuhusu pesa, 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 viko vitabu vingi tu, na kuna vitabu vingi tumeshare kule kwenye group ya Telegram. Kuna vitabu zaidi ya 2000 kule kwenye group ya Telegram kuhusu pesa. Ni vizuri ukaweza kujua, kwa sababu kama hujui utapata shida sana. Kwa sababu pesa, kutengeneza pesa ni kama mchezo. Kama unavyoona watu wanacheza mpira, ni mchezo. Ukishajua mchezo unavyochezwa, it becomes easier. Kwa wenzangu mimi ambao probably tunapenda hela sana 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 sana, au wadada mnasema siwezi kumpenda huyu mpaka awe na pesa, sina vitu gani na vitu gani, utapata tabu tu kila siku, na hutakuwa msichana siku zote. Kuna mahala utaanza kuchuja, nguo zenyewe zinapauka, kuna sehemu utaanza kupauka, watu watakuacha, and then yeah, wewe mtafute tu bibi yako, mzaa mama yako, mzaa baba yako, umuulize tu kama yuko hai, anavyopita barabarani ni wangapi wanamsemesha, wanamuomba namba yake, ni wangapi? Think about that. Kwa hiyo najaribu tu kukusaidieni muweze kuona kwamba iko haja kubwa sana ya kuweza kujifunza kwamba kuweza kujua how this thing works, itakuwa ni rahisi sana kuweza kupata hizo hela. Na hizi hela Mwenyezi Mungu hawezi akaziachia zikaanza kuja unless umejifunza. Si mnanielewa hapa? Mwenyezi Mungu hawezi akakubariki akakuachia tu wakati hujawa tayari. Hawezi akafungua hiyo voti yako aliyokuwekea huko wakati hujawa tayari. Ukishakuwa tayari atakufungulia njia, vitu vyote vitakuja with less effort, with less effort. Na nimekuwa nasema sana hapa, pesa hazitafutwi, mwanaume hatafutwi, mwanamke hatafutwi. Just be that person who can be loved. Jitengenezee word value kwako, halafu utaona vitakuja very very natural way. Hutatumia nguvu yoyote mkasirikia mtu. Kila mtu ana maisha yake, na nikasirikia nini kwamba sifanye unavyotaka ufanye? Na hiyo ni kwa sababu labda unataka nifanye kwa sababu unafaidika. You see now? Sasa that is very wrong. That is very very wrong. Kwa wenzangu mimi ambao tuko kwenye room hapa, naomba utafakari tafakari sana haya mambo. Pesa hizi ziko nyingi tu, wala hutazimaliza. Hizi za Tanzania zipo, za wazungu, za wapi za wapi zipo. Sasa ni jinsi gani unajiposition namna gani ili ziweze kuja kwako bila kumuibia mtu. Kuna wengine wanaiba, huhitaji kufanya hivyo. You don't need to do that. Wewe jiposition tu vizuri, jiandae. Sasa nadhani ndio shida hapa, na wengine mnaweka time limit. Hey, nimefanya nimepata mwaka naacha, and then what next? Ha, Mungu kwanza, Mungu hana masharti. Huwezi kumpa Mwenyezi Mungu masharti. When the time is right, atafungua njia na vitu vyote vitafunguka, vitakuja on your way. Kwa hiyo najaribu kukukumbusheni kwamba mna ma social media huko, si mna vitu gani na vitu gani mnayatumia, ndio. Hebu uwe mtu ambaye unasaidia watu, uwe mtu ambaye unasaidia watu. Watu wana issues kibao. Wale ambao tunadili na product za kusaidia watu kuwa na afya zao njema, watu wengi sana wana matatizo wengi sana. Sasa how do we position ourselves kujaribu kuwasaidia waelewe kwamba bwana, kutokunywa maji kunaleta shida, usipokunywa maji madhara yake ndo haya. Watu wana matatizo sana, yani inasikitisha sana, people are dying, watu wanakufa sana, sio kwa ajali, kwa magonjwa tu ambayo itakuwa hata yasiwepo kabisa. Hizo. Kwa hiyo najaribuni kukusaidieni hapa muweze kuona how guys, ni jinsi gani kweli tunaweza tukasaidia watu. You have a huge potential. Tuna watu wana matatizo lukuku. Sasa how do we position ourselves kuwasaidia wao waweze kutokana na hayo matatizo wako nayo? In return wanakupa pesa. Hiyo ndo wanaitwa become a social entrepreneur. Tusaidie watu kusolve matatizo yao. That's what we need to do. In doing so, hivyo tunavyotaka vitakuja. Na hata hivyo vitabu vya mapokeo mnaita, Mungu anasema to save. Find a way to save. Sio find a way to make money. Find a way to save. The more people you save, hela zinakuja zenyewe along the way. Kwa wenzangu mimi, ni ngumu sana kuelewa haya mambo, lakini once you understand this, utaona kabisa dunia itakuwa ni ya tofauti. Hayo malengo uko nayo, unataka hiki, unataka kile, ukigeuza tu ukafanya usaidie wengine waweze labda kuqualify, vyako vitakuja tu along the way. Mimi nakumbuka miaka hiyo, mwaka 2007, 2008, Nilikuwa niko barabarani sana, yaani kila mahala unaenda huku, niko Mbeya, niko Kigoma, niko Mwanza, Shinyanga, Songea, training, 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 training. Na kwa miaka 2 mfululizo, yani nini, kwa hela ambazo walikuwa wananilipa zilikuwa ni hela nyingi sana. Yaani inakuja bonus zinakutana zenyewe kwa zenyewe, hata uwazi. It's not about the money unapata. Swala how many people are you helping? Nao maisha yao yaboreke. Sasa it's a different thinking. Sasa wengi nadhani hatufanyi preparation ya kujiandaa kuweza kuwa hao watu. Wengi wetu hatusomi vitabu. Hatusomi vitabu. Watu tunaoshinda nao ni hawa tunaofanana fanana. Yes, kuna kikao cha harusi mchango, sijui vikoba, sijui get out of that. Pata watu wengine wa tofauti, watu wanao challenge. Mimi nilikuwa nahudhuria mafunzo usiku, Donald Trump alikuwa anafundisha mambo ya real estate, si watu gani wanafundisha, nanunua kozi zao. Hawa kina Jim Rohn huyu unayemuona kwenye screen hapo, nimenunua kozi zake lukuku mpaka Jono dare zake Jono nanunua. Cost a lot of money, lakini that's how you learn. Si ndio watu wanataka kufanana nao. You have to speak their language. Sasa sisi wenzetu hapa siku hizi mna Twitter, si mna Instagram, ndio mnashinda Facebook, scroll up and down, naangalia picha za watu wengine, huyu kaweka tangazo fulani, unakopa una paste. Life does not work that. You have to be creative yourself. Yaani saa zote uwaze ni wapi niende nikamsaidia mtu. Sasa si watu wote wanapenda kusaidika. Anayetaka kusaidiwa utamuona tu anafanya juhudi za kutaka kupata. Si vitabu vinasema ukitafuta utapata, ukigonga utafunguliwa. Si ndivyo? Sasa kuna watu ambao wanataka kusaidika kweli na wana shida. Sasa bahati mbaya hao tunawaacha, tunahangaika na wasiokuwa na shida. Matokeo yake tunaanza kuwapushi sasa. Pushi, pushi, pushi wapi? Utachoka. Ukiacha kupushi na yeye anasimama. Sasa utawapushi wangapi? Na ndio maana mnachoka na bahati nyingine mnaacha. Si mlisikiliza story, watu wanakuja hapa wanakwambia fanye bwana, mimi nimeona hii sio ya kwangu, sio nini. Sasa unashangaa hicho unachokifanya Mungu akakuchukua leo. Kwa sababu usipotafuta njia ya kutumia muda wa watu wengine. Do you understand? Use other people's time. Tumia muda wa watu wengine. Masaa yako 24 huwezi kufanya kazi masaa yote. Kwa hiyo ni vizuri sana ukayajua haya mambo. Vinginevyo uta struggle sana sana sana. Na mwisho wa siku utajikuta uko pale pale. Na utaanza kulazimisha watu, uko mkali, unatukana watu, unafanyaje, unasema uongo. Vyote tu ili mradi upate pesa. Life does not work that way. Kwa mimi najaribu kuwakumbusheni wenzangu mimi kwamba tukishajua misingi ya hizi the so-called pesa, ufanyeje hizi pesa zije kwako? Na ukishakuwa na hiyo akili ya hivyo, hata zikianza kuja utaona kawaida tu, hutakuwa na nyodo ya aina yoyote. Si mnanielewa hapa? Hutakuwa na nyodo ya aina yoyote. Kwa naomba ujichunguze, uone uko wapi sasa, ni wapi inatakiwa uanze kupiga hatua sasa. Sasa shida mnakuta mnatafuta shortcut. Kitabu gani nikisoma nitapata hiki kitabu? No, you should not. Iwe tabia ya kusoma vitabu iwe ni ya kwako ya kila siku, na unaweza ukaanza kidogo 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 kidogo, baadaye you get used to that, itakuwa part of you. Sasa familia zetu nyingi, watu wengi wako negative, watu wengi wameajiriwa. Sasa hao ndo unashinda nao, watakushauri nini? Tafuta watu waliokuzidi, tafuta watu waliokuzidi wa challenge, waone ambavyo you can grow faster. Sasa hujui Mungu atakupa miaka mingapi ya kuishi, nobody knows. Sasa unaposema kesho, kesho utakuwepo, kesho you might not be there. Kwa hiyo haya mambo haya mkiweza kujua, mtaweza kubadilisha sana maisha yenu na maisha ya watu wengine wengi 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 wengi. Hela zinakuja na kuondoka, hivyo vibarua mko navyo vitaondoka, ila skills uko nazo hamna mtu anaweza akazichukua. Maarifa ndo ni shida. Watanzania hawana maarifa. Hawa vijana wetu wana madigrii yao huko, makaratasi makaratasi, hawana maarifa ya biashara, kwa sababu walimu wenyewe wanaowafundisha wana matheory tu, hawana maarifa ya biashara, hawajawahi kufanya biashara. Kwa hawajui what does it take to be successful, hawajui kwamba kuna process. Wao wanajua results, kupata cheti, GPA ngapi, mshahara ngapi. Life does not work that. Hata ukapata kesho na kesho kutwa watakufukuza, what's gonna happen? Kwa hiyo wenzangu mimi, tujaribu kuelewa haya mambo, na kama kweli unataka kufanikiwa, jiandae. Afya yako kwanza iwe salama, iwe siwe sawa sawa, ufanye mazoezi, okay? Sasa unapofanya mazoezi lazima unywe maji kwanza kabla ya kufanya mazoezi, kwa sababu maji yanakupa energy. Hizo seli zako za mwili haziwezi kufunction kama hamna maji. Hizo products zako unazokula kama hamna maji ya kutosha haziwezi kufunction. Unaua ubongo wako just by not drinking enough water, na ndio tatizo kubwa la watu wengi. Utapiga piga miayo, umechoka na nini. Kwa hiyo vizuri ukayajua haya mambo yote haya. Hamna njia ya mkato kwenye kufanikiwa. It's a totality. Sasa you have to find a balance somewhere. Kuhusiana unakula nini, unalala saa ngapi, vitu gani vitu gani. You need to balance all this stuff. Ukishakuwa vile, haya mambo mengine yote unayoyatafuta yatakuja. Vinginevyo tutafundishana hapa, tutakesha, tutaimba nyimbo kibao, lakini nothing gonna happen. Tutasema Mungu amekukatalia, Mungu si wa Yakobo, si Mungu wa nani, Mungu wa nani. Wala Mungu huwezi ukaomba mkate akakupa jiwe, anakupa mkate. Sasa anaweza asiulete kama mkate, anaulete in a different way. Anaweza kawa labda ndo kanituma hapa leo nilete hii topic, probably that's what you've been looking for. Sasa unaweza ukapuuza, yakaingia sikio hili, yakatokea sikio lingine. It's well and good. Mimi as a human being natimiza wajibu wangu. So you guys, hapa duniani tunapita tu. Tunapita. Walikuwepo akina Reginald Mengi, Mungu kishawachukua. Walikuwepo akina nani si Mafurutu, hao wa Tanzania wa Mungu kishawachukua. Alikuwepo si nani nani, wengi wameshaondoka. Sasa next ni wewe, unataka utuache namna gani? Hawa waliokuzunguka unawacha. Sasa kama unawaachia pesa na unasema pesa zinakuja na kuondoka, kwa nini usiwaachie maarifa? Kwa nini usiwafunze? Kwa nini usiwafunze? Kwa hiyo wenzangu mimi ambao mnanisikiliza hapa, hebu naomba ugo back kwenye why yako. Ni kwa nini unafanya hiki unachokifanya? Ni kweli umekuja kwa nia njema au umekuja unataka kupata tu pesa uondoke zako? Think about it. Jiulize tu kwamba am I doing enough? Kunapokucha asubuhi, kwanza asubuhi unaamka saa ngapi? Unaamka asubuhi na mapema au unaamka saa 4 saa ngapi? Huo muda unaopotea kitandani, kuna siku utakufa, utalala maisha yako, utaamka. Do you know that? Huo mwili wako utalala maisha yote, utaamka. Sasa how are you using your time? Sasa hivi ni saa 1 plus. Sasa unasema labda umechoka, umetoka kazi gani umefanya leo? Nani umemsaidia? Wapi ume add value kwa mtu? Ask all those kind of questions. Hizi zitakufanya uanze kuona ni wapi unapoteza muda. Kuna baadhi ya watu you don't need them at all. Huhitaji kila mtu. You just need few people. Sasa fanya evaluation ya relationship yako, kama ni ndoa, si boyfriend, girlfriend, ndugu, wherever. Jaribu kuangalia ni nani ambao wana deserve your time na ni watu gani they don't deserve your time. It's not a problem that wewe hujaletwa kila mtu ujitoe muda wako. Mwenyezi Mungu tu ndo yuko kila kwa kila mtu. Sisi no, kila mtu Mungu kampa kitu chake. Kuna kaeneo kako Mungu amekupa, stick on that and see what's gonna happen. Kwa wenzangu mimi, usipo evaluate why yako utapata tabu sana duniani hapa, na utasema maybe biashara haifanyi kazi, watu hawataki nifanikiwe, si wameniroga, si watu gani watu gani, biashara ngumu. Kitu gani ni rahisi? Mahusiano ni rahisi. Wangapi wanaachana kwenye mahusiano? Wangapi wanaachana kwenye ndoa? Watu wanakaa miaka 20 30 wanakuja wanaachana just like. Unashangaa kwa nini hakuniambia mapema? So what? That's how life is. Watu wanabadilika. Sasa unafanyaje? Kwa wenzangu mimi ambao mnanisikiliza hapa, regardless where you are, bado unaweza maisha yako yakabadilika. Yatabadilika tu pindi utakapokuwa umefikia a point of no return. Kuna mahali unafika unasema this is the defining moment for my life. Sitaki niishi tena haya maisha. Hicho kitu lazima kikitokee. Unakuwa na hasira fulani hivi, hasira hasa za kufanya unachotaka kufanya. Sio ulazimishe, unaenda na makunyanzi, unataka watu wakuonee huruma. Hamna mtu atakuonea huruma. Hii dunia haina huruma hii. Tunaelewana hapo? Kuna sehemu siku hizi tunaona mtu anapata ajali, baada ya kwenda kumsaidia watu wanaenda kuiba simu, wanaenda kuiba pesa, wanaenda kuiba nini. Ndio dunia tuko nayo. Kuna watu wa aina zote. You get my point? Sasa kwa sababu sisi sio miti, sio, unaweza ukahama ukaenda kukaa sehemu nyingine ya tofauti. Sasa unakuta watu wanang'ang'ania mahala, jenga nyumba wapi, basi unataka kung'ang'ania hapo. Come on. Huo uwanja si umeununua tu kwa mtu ulikuwa wako. Inaweza kuwa umejenga kwenye makaburi ya watu. You never know. Kwa hiyo wenzangu mimi tusijifiche kokote. Sijifiche kokote, bado unaweza kubadilisha maisha yako unavyotaka wewe, but sio kitu rahisi. Inahitaji discipline, inahitaji kujinyima. Hivi vitu vyote vinatakikana sana uwe navyo. Uwe na skills jinsi ya kucommunicate na binadamu wenzako, kwa sababu wao ndo watakupa pesa.
Wao ndo watakupa pesa, wao ndo watakupandisha, wao ndo watakushusha. So you need to understand that. Sasa kama you are pushing away people, you are in trouble. Uwe ni people's magnet. Ukienda mahala mtu anatamani achukue namba yako, anatamani aongee na wewe, anasema I'm glad umekuja. Kuna watu wengine akija mahala hata mpaka una umeme unakatika, alivyo na nuksi, umeme unakatika chwa, halafu mwingine akija ndo vitu vyote vinafunguka. Inakuwa ni baraka kukutana na hao watu. There are those people out there. Sasa utawapataje? Wewe mwenyewe ndani kwanza uwe wa hivyo, uondoshe roho mbaya, acha kumanipulate watu, waeleze ukweli. You understand? Huhitaji kila mtu, you just need few people, few customers. Yesu aliwapata watu 12 tu. Sasa wewe sio Yesu, si ndio? Lakini you can still get a lot of people out there ukitaka tu. Kuna watu wengi kwenye simu yako, what are they doing in your phone? Haya, una watu kibao kwenye ma social media kule, si wana like hiki, wana like, wanakusaidia nini? Sifa tu na follower 20, si follower 20,000, elfu, what for? Kuna watu magarasa, they are not adding any, you don't need them. Sasa unapoteza muda scroll up and down, wa like, so what? You don't need all those stuff. Watu wa maana kwanza unawapoteza barabarani huko unakopita, kwa sababu the way ulivyo, the way unavyozungumza, unavyovaa mwenyewe, you don't respect people. Unaangalia sura, sio ana simu iPhone, anaendesha gari kubwa, ndio unamsalimia, ni mfagizi mlinzi, uwasalimii. Ukiwa na attitude ya hivyo, Mungu atakunyang'anya chochote ambacho angeweza kukupa. Kwa sababu hao viumbe unaodharau Mungu ndo amewaleta duniani hapa, sio wewe. Mungu ndo kawaleta. Kwa hiyo bahati mbaya wengi wetu tunadhani kwamba naweza nikaenda mahala mtu akanimotivate. No, motivate hailast. Unachohitaji wewe unahitaji inspiration. Kwamba mtu anakuja na share story yake hapo, unakuwa inspired kwamba kama yeye kaweza na mimi naweza. Mimi ndivyo ilivyotokea enzi hizo. Kwa naenda Kenya nilikuwa sijui chochote. Naenda Kenya kuangalia wanavyofanya training za product, za business na nini. Kwa nasikiliza. Mafanikio yana gharama jamani. Hamna vitu vinakuja bure. You have to pay the price. Sasa unaweza usilipe pesa kama pesa, you have to invest your time. Sisi tunaelewana hapa. You have to invest your time na ujifunze kusikiliza. Wengi hatupendi kusikiliza. Tunapenda kuzungumza. Mara ngapi unazungumza na mtu hajamaliza wewe unamuinterrupt? Yaani kama ubabe ubabe fulani hivi, lakini uko unasikiliza, unatafakari, siku imeisha kama hivi, unakaa unaangalia tangu asubuhi umefanya nini, kipi cha maana umefanya, kipi hakijaenda sawa sawa, wapi urekebishe, kidogo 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 kidogo, baadaye momentum ina kick in. Kwa hiyo mnapotegemea si uende mahali ukawa motivated na mtu, it does not work. Kabisa, it does not work, it doesn't last. Sababu yako ya ndani ndio itakupush ahead, sio vitu vya nje. Vitu vya nje vinakuja na kuondoka, vingine vinatutisha kweli kweli. What happens? Kwa hiyo najaribu tu kukuencourage wewe, tafuta watu wa kukuinspire kwamba kama huyu mtu ana miguu na mikono ameweza kufanikiwa, ameoa mke, wewe una struggle na mahusiano na nini, mabubu wanapata mahusiano, si nani nani viwete wanapata, wewe unakosa nini? Just jiposition yourself well, jiposition. Na ukishabadilika ndani, huku nje ni rahisi na watu watajua kwamba umebadilika. Kwa hiyo wenzangu mimi usiangalie pale ulipo sasa. Leo si imeisha sasa, si ndio? Kesho hamna mtu anajua kesho itakuwaje. Hamna mtu anajua kesho itakuwaje. Huwezi kujua in the next 10 years utakuwa nani unless utaendelea kufanya unachokifanya sasa. Kama unaendelea kufanya unachokifanya, that's what gonna happen. Tena utakuwa worse. Si unanielewa hapa? Hapo mimi siwezi kupepesa maneno. Kama unafanya hivyo unavyovifanya sasa na results ndio hizo uko nazo na utaendelea kufanya hivyo, you get the same results. Ndio hiyo wanaita insanity. Sasa kama hujaridhika na hayo results unazoziona sasa na njia unayoitumia ni sahihi, either you're not doing much, labda unafanya 5% badala ya 10. Sasa you need to add up. Kila siku unakuwa una add up something, una add something kila siku. Kama ulikuwa unasoma peji 5, basi ongeza peji 6, kesho kutwa ya 7, kila siku ongeza something. Unafanya mazoezi umechoka, unasema no, one more, one more, one more. Uwe na hiyo habit, utaona. Utajikuta before you know it, the momentum ina kick in na hizo results unazozitafuta zitakuja in your way. Kwa hiyo mimi najaribu kukumbusheni wenzangu mimi ambao tupo sasa hapa, usijihukumu kwa aina yoyote. You are a human being, fanya evaluation, lakini una kitu cha kuregret.
Nikwambieni, kama ni mahusiano yalikuwa ni ya ovyo umekutana nayo, there was a reason for that. Kwa nini Mungu ametaka upite kwenye hayo mahusiano? Kuna somo anataka ujifunze. Kuna mahala mtu wako wa karibu sana Mungu amemchukua, kuna kitu Mungu anataka ujifunze. It's a painful somo, yes, lakini Mungu anataka ujifunze. Lakini sasa wengi hatupendi hayo mambo. Hatupendi, tunataka njia zote ziwe nyeupe, barabara zote taa ziwe ni kijani, ili ukipita unapita shwa. Maisha hayaendi hivyo. It's ups and down, ups and down. Na Mwenyezi Mungu anacho operate. Mimi from my personal experience, kama kuna kitu sasa hivi hujaipata somo, Mungu atazidi kuleta vitu vingi vya kudisturb. Mungu anasambaratisha whatever you are having. Unakuwa na huyo, naachana na kuacha, si wewe ndo unamwacha, yeye ndo anakuacha. Unakuwa na hiki akifanyi kazi, unafuga kuku wanakufa wote, unaleta hayo manguruwe yanakufa yote, unaleta uwezo wanakuja wanakuibia, si mara inakuja napiga radi, yani vitu vyote nuksi nuksi, nuksi. Mungu anataka anakupeleka na kutaka kupeleka. Sasa anakuonyesha matukio aina zote, anasambaratisha njia zako zote ambazo Mungu hataki uende. Naomba muyaelewe haya. Sasa ni ngumu sana kuelewa, but that's how it is. Sasa sisi wengine tumekuwepo muda sasa, we can testify on that. Kwa hiyo ujifunze, kila kitu kinachokutokea is a blessing. No matter how painful that thing is, there is a lesson. Thank God. Kuna watu wamekufa, wewe unapumua, ni kwamba tu huna hela, huna mahusiano, si huna nini. Watu wameisha duniani? Hapana. Hela zimeisha duniani? Hapana. Sasa what can you do? Nifanyeje zije kwangu? Everything is within you. Kwa naomba tujitambue, ujipende. Ukicha asubuhi kesho unapumua, thank God for that, kwamba Mungu nashukuru napumua. Hata kama huna hela ya kula breakfast. Do you understand? There is a reason for that. Kwa nini Mungu labda anataka ufunge, hakuepusha na magonjwa mengine ya ovyo. Kwa hiyo vyovyote unavyovitafuta, vyovyote unavyovitafuta, watu unaowatafuta nao wanakutafuta. Hayo mafanikio unayotafuta na yeye yanakutafuta. Swala, are you the kind of person ambako umekinga mikono hivi, hicho kinachokutafuta kikija kikae? Au ndo unakinga mgongo? Ulishaona wapi mgongo unapokea kitu au miguu inapokea kitu? Tengeneza kitu, tengeneza njia, tengeneza njia ili Mungu anapoleta akute umeandaa vitu. Kama ni wadada unatafuta si mwanaume wa kukuoa, na kuna sehemu umepanga unaishi mwenyewe, hicho kitanda unacholalia weka na mto wa huyo mwenzako ambaye hayupo, na usilale huo upande wa huyo mwenzako, lala upande wako, yeye unaacha upande wake. Kama una kabati ya nguo, ye kuna upande wake pia umemwekea, mwekee na henga zake. Haya, kama una gari unatengeneza parking, tengeneza parking mbili, moja ya kwake, moja ya kwako. Kwa tunaelewana hapo? Kama una meza nyumbani ya chakula, unapopakua chakula weka sahani mbili, unatumia moja, moja ya kwake, kwamba angekaa upande wa pili. Wewe fanya hivyo tuone, hata kama miezi mitatu itapita, utakuwa umeshampata huyo mwanaume unayemtaka, utakuwa umeshampata huyo mwanamke unayemtaka. Mimi sio Shehe Yahaya kwamba nakufanya utabiri, nakueleza uhalisia. Tunaelewana? Hamjawahi kusikia kwamba maneno huumba. Ukijisemea ukajisemea yanakufika. Ukijisemea ukijisemea yanakufika. Mimi kuna wakati niliwaza ajali ya gari na nikapata tena mara mbili. Kuna wakati niliwaza si naanguka kifafa miaka hiyo, nikaanguka mara mbili. Nikasema sitaki tena kuwaza chochote negative. Chochote negative sitaki. Kuna wakati nilichukua makaratasi nikakata kama size ya pesa, nikaenda benki nikaomba rubber band, nikazifunga rubber band, nikaweka kwenye briefcase. Haikupita miezi mitatu nikapata hizo pesa. Sasa sio kama nilienda kuiba, Mungu anakuonyesha njia. Hivi haya mambo haya, mimi nikuulizeni nyewe mnaonisikiliza hapa, hivi mara ngapi unaota ndoto? Ndoto ambayo unaota vitu vya, kwa mfano tu labda nizungumzie mfano tu ambayo ni hai, mtaniambia baadaye hapo nitakuwa nimemaliza kama imewahi kutokea. Unajikuta unaota ndoto, unaota huko kwenye maji, au unaota mahala mmezama, unataka kuzama, au wamekutupa kwenye swimming pool huwezi kuogelea, au umeona nguo swimming costume, yani vitu vinavyoendana na maji maji fulani hivi. Sasa unapoota ndoto ya hivyo, ni kwamba mwilini mwako umeishiwa maji. Kwa hiyo ubongo wako Your brain inajaribu kukuonyesha matukio tukio fulani ili ustuke. Ili ustuke. Lakini huwa hatustuki. Kama umewahi kuota ndoto za design hiyo, maji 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 maji, ni kwamba mwili wako maji yanaisha sasa. Hizo ni sign Mungu anakuambia no please, hebu angalia hiyo. Hivi vitu viko sana vinatutokea. Ila tuko busy tunakimbiza pesa. Tuko busy tunawatafuta wapenzi, tuko busy tunawakasirikia watu. Kuna vitu vingi vinatupita, vinatupita. So whatever you are seeking, it is also seeking you. Kwa nadhani nimetoa mfano mzuri hapo na umeweza kuelewa. Wewe utaweza kutafakari na kuona kama kweli vitu vina make sense. Inabidi uwe very humble. Be a very, very humble person. Uwe mtu fulani mwema, kuwatakia wenzako mafanikio. Kwa sababu Mungu aliyewapa wao ndo anakupa na wewe pia. Do you understand? Usianze kuona wivu mwenzako kapata sika. No, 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 no. Ushindane na mtu yoyote, ushindane na mtu yoyote. Kwa sababu wewe kuna kitu Mungu kakupa unacho. Kila mtu ana kitu Mungu kampa, kila mtu. Na wote tunahitajiana, wote. Wote. We need each other. Sasa ni kipi wewe uko nacho Mungu amekupa? Unakijua? Kipo ni kwamba tu uko busy unafanya vitu ambavyo sivyo. Na ndio maana maisha yanakataa. Ndio maana wanakataa watu kuwa part ya wewe, una struggle, una struggle, una struggle na intention yako haiko njema, una intention ovu, you just want to make money, unawatumia watu wengine kama stepping stone, kama doormat, unafuta miguu yako uende mahala. Life does not work that. Kwa mimi nawakumbusheni sana wenzangu mimi, kila mtu ana kitu. Kila mtu. Kila mtu. Kila mtu ana kitu chake. Kama ndege wanaweza wakaoana, ndege wakapata watoto, sisi binadamu sisi tumeumbwa kwa mfano Mwenyezi Mungu. Kwa nini tuna struggle na haya mambo? Why should we struggle? Sawa, Mungu hakusema atatuletea tumelala vitandani, we have to work. Na ndio maana akatupa brain hii. And you guys mlivyokuwa watoto mlikuwa mnafanya vitu vingi sana, vingi. Lakini sasa hivi tumeacha. Tunalalamika lalamika tu, nawaza vitu, mnawaza sana sometimes mpaka mna paralyze. Mimi sipotezagi muda kuwaza. It's a natural thing. Kwani sasa hivi nikuletea mtu mliosoma naye darasa la pili, huyu hapa. Unajua unaweza ukamsahau jina. Unatafuta jina alitoka, unatafuta, unatafuta na kuna kitu alitoka. Alafu wakati ukitulia jina lake linakuja. Kwa nini inatokea hivyo? Wewe jiulize tu ni vitu vingapi vimekutoka kwenye maisha ulikuwa huko mahala tu wazi chochote hapo kinatokea. That's how it happens. Hela ni hivyo hivyo, mahusiano hivyo hivyo, everything, chochote. Mungu anazungumza na sisi kila siku. Unaweza hata ukasense ajali, una sense ajali kabisa. Sema tu hatuna ile ufahamu wa Mwenyezi Mungu, but unaweza ukaunganisha dots. Ukishavuka mahala unaunganisha dots ukasema kumbe ndo maana ilikuwa hivi. Kumbe Mungu alitaka kunipitisha hapa nijifunze kitu. That's how it is. Kwa hiyo wenzangu mimi, haya mambo haya wewe unaikata tamaa. Kama umeona hiyo biashara unayoifanya ndo kitu chako cha ndani cha ndani, stick with it. Stick with it. Sasa jifunze misingi, kila kitu kina misingi. Mpira wa miguu una sheria zake, una taratibu zake. Kufanikiwa pia kuna taratibu zake. You need to understand that. Sisi kama mnaelewa haya. Haya vitu vingi tunajifanyia tu kwa mazoea. Acha kufanya vitu kwa mazoea. Acha kufanya vitu kwa mazoea. Kila kitu unauliza, unajiuliza. Unaweza usimuulize mtu, jiulize wewe kwa nini? Kwa nini wewe ananiambia hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Jiulize. Bila kukasirika, bila nini, utapata vitu vingine vingi tu. Vingi vitakutokea. Kwa hiyo there is God out there. Ukishakuwa mwema, Mungu atakuletea wema. Nikwambieni kabisa, ukishakuwa mwema, Mungu atakuletea wema. So whatever challenge you are in, Mungu anakubariki. Hizo challenge zote hizo, you are about to go up. Tunaelewana hapa? Kama una hela sasa hivi, basi the next ni hela zitakuja. Kama unazo hela sasa, angalia zisije zikarudi zilikotoka. You have to keep doing, you keep going, keep walking, keep just do it. Endelea mbele ya safari, move, move, move. Don't relax. Na visiingie kichwani ukaanza kudharau watu, si vitu gani vitu gani. Ukifikia hiyo, Mungu anakupiga bakora. Tena kavu kavu, anakwambia shusha makalio, toa chupi, toa nini, anakupiga kavu kavu. Anakupiga kavu kavu. Kwa naombeni sana tusiishi kwa macho, tuna vitu tunavyoviona machoni. Macho yanatudanganya sana. Naomba utumie your mind hapa. Ukisynchronize na roho yako inakuwa super, super. Macho yanatudanganya.
Si ulisema unataka iPhone, umepata alafu. Ulisema unataka gari, alafu. Ulisema ulikuwa nikipata milioni 5 mimi, hizo hapa alafu. You know, that's how it is. Kwa hiyo haya macho yanatudanganya jamani. Naomba angalia mind yako inakwambia nini, synchronize na hati yako, alafu uone ambavyo vitu vitakuwa super. Huhitaji kufanya uchawi wa aina yoyote. Huhitaji kufanya uchawi wa aina yoyote. Vitu vyote unavyovitafuta na vyenyewe vinakutafuta. Ukiwa mtu wa watu, God will open doors ambazo hamna mtu anaweza kuzifunga, hamna mtu ataweza kufunga hiyo milango. Nakwambieni kabisa, hamna mtu anaweza akafunga hiyo milango. Kwa hiyo whatever situation you are in, hiyo ni temporary tu. Usianze kusema hawa wanawake wote hawa baba mmoja mama mmoja. No, hawa wanaume wote baba mmoja. No, no, no. Wadada acheni hizo, wakaka acheni hizo. Huyo unayefikia hayo maamuzi, wewe ndio ulimleta, wewe ndio umemchagua. Sasa leo umepata ufahamu, unasema wote wako vile. Unajua wanaume dunia nzima, unajua biashara za aina zote, wewe huyu. Kwa hiyo whatever situation uko nayo is a temporary thing. Usijiseme sasa mimi hii basi, mimi basi tena sitaki. No, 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 no. Don't make a permanent decision for a temporary situation. Sisi duniani hapa tuko temporary. Tutaondoka. Tutaondoka. Hilo gorofa utaliacha, au nao nini wataliuza kwanza. Hizo si unazolinga nazo hizo pete, si whatever, chochote unacholinga nacho utakiacha duniani hapa. Tengeneza legacy. Wewe unanisikiliza hapa, find a way ya kutengeneza legacy ili uone ambavyo Mungu anaweza akakubariki. Hapa na pale utafanya mistake, it's part of life. Mwenyezi Mungu tu ndio yuko perfect. Sisi wengine hapa we are not. We are working in progress. Kwa hiyo wale ambao tuna roho fulani hivi tumeshatoka hapa kwenye ground ambako kuko clouded, tunawaza mbali zaidi. So whatever obstacle tunakutana nazo is a blessing. Whatever obstacle. Kama unafanya kitu chochote na hamna obstacle, sehemu ambayo hauko sawa sawa sawa. Yaani kama hamna obstacle, hamna challenge, hicho kitu unachokifanya sicho. Sicho, sicho. Kwa naomba uelewe hivyo. So kila siku it's a new beginning, it's a new day. Kila dakika, kila nini, kila sekunde it's a new thing. Kwa hiyo wewe ni kujiweka sawa. To make sure tu kwamba haya mambo haya kweli kwamba naweza nikatoka na mimi na nikatoka na watu wengine wote. Sasa kuna siku tutaitwa kwa Mwenyezi Mungu huko, tutakuwa mbinguni, tutakuwa motoni, whatever utakakokuwa. Kuna watu utakutana nao, mtaanza kuchat, bwana, mbona ukaniacha? I was struggling. Mimi nilikuwa nahangaika, mbona ukutaka kunisaidia? Nilikuwa na uwezo wa kushare moja mbili tatu, nasema keep it for yourself. Na kwa haipendezi sana. Kwa hiyo ni vizuri sana wenzangu mimi tujaribu kutafuta njia ya kusaidia watu, kusave watu. Hivi vitu vyote vyote tunavyovitaka vipo vinatusubiri, vinatusubiri mchana kweupe. Sasa vinaletwa kidogo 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 kidogo, Mungu analeta in piecemeal, kidogo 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 kidogo, unaanza kupiga hatua. Sasa usianze kubragi, wewe si ndo nani, umebarikiwa. Kila mtu amebarikiwa, kila mtu yuko blessed, everybody, na kila mtu ana talenti zake za tofauti. That's how it is. Ndio maana tunajaribu kusaidiana hapa, ndio maana tunaweza kusaidiana hapa. Kwa hiyo wewe utaamua kuendelea na njia ambayo umezoea kufanya au ujaribu kubadilisha sasa, kwamba hela hazitafutwi, nothing comes to those who wait. Huwezi kukaa mara unasubiri, nasubiri nipate kazi, nasubiri niolewe, nasubiri nipandishwe cheo, si nasubiri, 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 nasubiri. Wewe kaa usubiri, kaa usubiri, before you know it kila kitu chote kitakuwa kimeondoka. Kwa hiyo nadhani tumesaidiana vya kutosha hapa, na ni swala tu la wewe kudecide sasa kwamba ni njia ipi uweze kuitumia ili mambo yako yaweze kwenda sasa. Kwa hiyo mabenki mnajua yanavyo operate, wana njia yao ya kuoperate. Sasa sio topic ya benki leo hapa. Mimi najaribu kuzungumza uone njia ambayo unaweza ukaitumia ikakusaidia wewe ku open up doors ambazo zimefungwa kwa muda mrefu. You can open up, you have the key. Nimejaribu kuonyesha hapa kwamba wewe ndo kila kitu, unaweza ukabadilisha njia. Kama ulikuwa unaenda north ukaenda zako south, kama ulikuwa unaenda west ukaenda zako east. You have so many people out there, hujawagusa. Yeah, wewe badilika tu. Badilika ndani, ukishabadilika ndani vya nje vitabadilika. So you need to get out there, build a relationship na watu.
Hawa watu nimesema mwanzo ndo watakupandisha, hawa watu ndo watakushusha. Build relationship na watu. Sasa uweze ukaenda ukasema bwana, naomba ni build relationship na wewe. No. Unapokuwa na watu, hebu jaribu kuwasikiliza, wasaidie, kuwaguide, watakupenda, watakuomba namba, watakuletea referrals, they will bring everything for you. Sasa sio lazima wakupe siku hiyo hiyo. Watarudi, watarudi, watarudi. Build relationship. Sasa ni kitu ambacho bahati mbaya na mamitandao haya, wengi hamtaki kuzungumza na strangers. Kila mtu mnamuona ni tapeli, kwa sababu labda wewe mwenyewe ni tapeli, so you are thinking everybody ni tapeli. Dunia haioperate hivyo. Dunia haioperate hivyo. Kwa hiyo mimi nitaka tu niwasaidieni mpaka hapo, nadhani mmejifunza kitu. Sasa kama hujajifunza, sikio la kufa halisikii dawa. Kwa hiyo wewe uta decide kama unataka kuendelea na business as usual, uendelee kukimbiza pesa na nini na nini, fine. Utakutana na mahala tu you get stuck. Or ubadilishe direction na kuanza kuona ambavyo you can help other people. Kwa hiyo mimi nitaka tuniishie hapo, nikusaidieni kwa sababu bila hivyo nadhani tutapotea wengi sana. Kwa hiyo na imani mmejifunza kitu. Labda kama kuna maswali hapa, nilisema nitazungumza kama dakika 45, naona nimepitiliza hapa. So kama kuna swali hapa, wewe ambao unasema unataka nini, unataka grupu la Telegram, nenda katafute jina langu kule Telegram, niambie nataka uniadd kwenye grupu la vitabu, nitakuadd hapo. Katafute Alphonse Chilato kule Telegram, nitumie message kwamba niadd kwenye grupu, nitaweza kukuadd. Haya mengine haya hapa sioni kama kuna swali hapa, na watu vicheko tu hapa. Kwa hiyo najaribu kama kuna mtu anataka kuzungumza chochote, kama umejifunza pia, nyoosha mkono wako. Nyoosha mkono ili nikuruhusu uzungumze, maana nimezungumza mambo mengi hapa sasa sijui ni nani amepata nini, I don't know. Mimi nimetimiza wajibu wangu. Kwa hiyo kama hamna swali, mimi nitamaliza kipindi sasa hivi. Kama kuna mtu yoyote ana swali, umejifunza chochote, nyosha mkono uzungumze ulichokipata. Tuko sawa? Sasa haya mambo haya kila mtu ana njia zake, lakini ukiweza kujua misingi ya haya mambo, you won't struggle anymore. Kwa hiyo ni process fulani hivi you have to go through. Kubadilika hiyo overnight. Binadamu sio bendera kwamba upepo unakuja unaenda kule unarudi kule, nao ni taratibu taratibu fulani. Muwe na tabia fulani za watu wa kufanikiwa. Unahitaji discipline. Kuna baadhi ya vitu fanya automated. Saa ngapi unaamka asubuhi kesho na saa ngapi unaenda kulala leo, iwe ni kila leo kwamba kama ni saa 2 unaenda kulala, saa 2 ukalale. Saa ngapi unaamka iwe hivyo hivyo kila siku kila siku. Saa ngapi unakula lunch, si unakulaga saa 6 basi unakuwa saa 6. Saa ngapi unakula, yani kila kitu kiwe na muda wake. Ukifanya vile uta free up your mind na vitu vingine vingi tu vya maana. Upangilie siku yako kabla huja kesho, ujue kesho utafanya nini na nini. Ujue yani, usijifanyie tu unajiendea, unaenda huku tuende huku tuende huku, utapoteza muda mwingi, utajutia huo muda na siku zinakimbia haraka sana. Kwa hiyo mimi nitaka tu niwasaidie katika hiyo level na imani mmejifunza. Sasa sioni mkono hapa. Na ngoja niende kwenye chat huku kama kuna swali probably niweze kujibu. Otherwise mimi nitakuwa naenda kumaliza kipindi. So niwashukuru wote ambao mmeshiriki. Kama umechelewa basi utaikuta kule YouTube. Wachelewaji hawakosekani, hata wakati wa Noa anatengeneza safina kuna watu walichelewa wakaachwa. Kwa hiyo mimi sishangai. Yeah. Kwa hiyo it is possible kwamba maisha yako yakabadilika. Tutaonana Jumaa ngapi? Tutakuwa na kipindi Jumatano. So Jumatano tutakuwa na kipindi, tutajifunza tutakavyojifunza. Tuta kipindi Jumapili kuhusu afya. Nyie ambao mna maswali kuhusu afya yawekeni mpaka Jumapili. Jumapili saa 10. Okay? Jumapili saa 10 tutakuwa na health talk, lakini Jumatano saa 1 tutakuwa na kusaidiana kuhusu biashara na vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo mimi nawashukuru wote mlioshiriki. Hapa ndo tumefika mwisho wa kipindi. Mwisho wa kipindi ni mwanzo wa kipindi kingine. So wachelewaji as usual, Mungu awasaidie huko mliko, uzidi kuchelewa tu. Kuna siku hata huko mbinguni utakuta mlango umefunga. Kwa hiyo thank you so much you guys. This is the end of the session. Nawatakia usiku mwema wenye baraka. This is September. Inakimbia, kesho kutwa tutakuwa December na vitu kama hivyo. So Maisha yanaenda, maisha yanaenda. Kwa hiyo you guys make sure una enjoy unachokifanya. Kama you are not enjoying, you are doing it the wrong way. Sawa eh? Maana nafanya kama mtulinga fulani hivi, nakasirika hiki hakiendi, nakosea wapi, mnalialia ovyo. Hey, wewe kulialia wakuvalishe pampers tu wajue kumbe kuna mtoto mdogo. Mtoto mdogo ajengi biashara. So hebu komaa, kulialia hapa hapana. Basi asante, niwatakie usiku mwema. This is the end of the session. Okay?